Ni mchawi, mbali na kwamba alikuwa akikuletea chakula wewe, mbali na kwamba ulizipata kwa mjomba kama ambavyo umetuambia, mara ya kwanza kabisa wakati mnaanza mahusiano yenu ninyi, haujawahi hata kuzisikia zikilukaruka labda mtaani?
Kusema kweli nishawahi kuzisikia. Mpaka mimi kulithibitisha hili, ina maana nilishawahi na mimi kuzisikia. Ila nikaona labda tu ni maneno ya watu, labda wahitaji mimi labda niingie katika hii familia.
Ya watu.
Nikaona tu ni vitu vya kawaida. Lakini jinsi ninavyoendelea kuishi kwenye hii familia, ndivyo ninavyothibitisha kwamba kweli huyu mama ni mchawi. Kwa sababu hadi mwanae wa kumzaa mwenyewe Linda anazithibitisha hizi kwamba mama kweli ni mchawi, kuna dawa na yeye alimpa mwanae wa kumzaa kwamba asiishi.
Okay, sawa.
Hivi mama gani ambaye anayekataa nani asiishi na mwanae? Yaani mwanae asiishi na mkwe wake, pia ana mkwe wa kiume pia hamtaki. Yaani ndio ujue kabisa huyu mama sio mtu mzuri.
Na kuelewa vizuri, japokuwa tunaambiwa mama amesema anao watoto wanne na wote wazima kabisa na anaishi nao vizuri na hajawahi kuwafanyia kitu chochote. Hizo tuhuma mnazompa nyie za uchawi zinatoka wapi kama watoto wake hajawahi kuwafanyia kitu chochote na ni wazima kabisa?
Unaambiwa mchawi anaweza asimle mwanae kwa sababu kizazi ni kikubwa. Hamna kizazi kinachoishia hapa kwa watoto tu. Kuna wajukuu, kuna vitukuu, kuna chote kile ni kizazi chako mtu pengine. Kwa hiyo ina maana labda hata mimi hivi nilivyokuwa na huu ujauzito, pengine ananifuatafuata nyuma ili mradi aje anichukulie hichi kiumbe kilichokuwa humu ndani ya tumbo, kwa sababu tayari huyu ni mjukuu wake, ni damu yake.
Hapo unapata sasa jipya.
Akisema yeye hajamtoa yule mwanae, sijui ana watoto wote wanne, kweli wapo, lakini ananifuatafuata mimi nyuma, kuna anachokitaka kwangu, kwa sababu kashaona humu kwenye tumbo langu kuna damu yake.
Hili ni jipya kwamba kuna uwezekano wa kwamba aisee, mfuatiliaji bwana, mambo yanazidi kuwa ni magumu, kwamba kuna uwezekano kwamba anakutafutia njia ili aweze kumtafuna mtoto.
Ndo maana yake. Ila kwangu mimi hatoweza. Mwanangu lazima ni mzee salama kwa kudra za Mungu, ila kwa anavyotaka yeye wala haitowezekana.
Mambo haya bwana yalitokea kwa mkwe wako wa kwanza, Mama Hassan, alikufanyia vitu kama hivyo vya kikorofi zaidi, kana kwamba na huyu kuna uwezekano wa kufanya hivyo.
Yaani ndio hivyo hivyo. Kizazi changu mimi, yani kila ninapoenda nahisi kinaandamwa. Kwa sababu huku nimeamua kwenda kubeba mimba, nimzalie mume wangu, kwa kuwa nilivyofika hana hata mtoto mmoja. Nimzalie baba wa watu angalau afute machozi. Huyu mama tena ananifuatilia nyuma. Sijamuelewa. Oh, mimi nimezaa kweli watoto wangu, kweli watoto wake wote wapo. Lakini ananifuatilia, nishajua anachonifuatilia. Nishakijua. Kwa hiyo naye akae akijua kwamba mimi nishaelewa anachokitaka kwangu na wala hatokipata.
Ase, dada Latifa, kuna siri gani kwako watu wenye imani hizi za kishirikina wengi wanakuwa wakikufuatilia? Kwa sababu nikijaribu kurudi nyuma, tunamkumbuka Mama Hadija alishawahi kufanya kitu kwako mpaka akakuibia mumeo Hassan. Mama ambaye sasa hivi nasikia amenyolewa nywele bwana, uchawi umemtoka, wamemnyoa nywele, sijui umelisikia hilo. Lakini tunakumbuka vizuri Mama Hasani ambaye alikuwa ni mkweo, naye aliweza kuibia mtoto na akaweza kufanya mambo hayo ambayo naye amemtokea puani mara baada ya mambo ya Kifrimason kuanza kumshinda. Sasa hivi tena mamake na Alex anaonekana kukufanyia mambo ya hovyo kabisa. Kuna asiri gani au una nyota gani ambayo inapendwa zaidi na wachawi kwako?
Kusema ukweli mimi sijajua. Wachawi wenyewe itakuwa wanaifahamu hiyo nyota nilokuwa nayo mimi, ndio maana wanaifuatilia. Kwa sababu unaambiwa mtu anapokuandama ina maana una kitu ndani yako. Ina maana hata mimi wananiandama alafu hawaniwezi. Ina maana hata mimi nina kitu ndani yangu ambacho kinanilinda na kunibeba siku zote. Kwa hiyo ina maana hata wafanyeje wanajisumbua tu.
Okay, sawa. I say, tupe bwanako kasiri bwana, unaweza ukawa unakajua bwana.
Kasiri nakajua kwa sababu gani? Mimi mwenyewe sinajiona. Wananiandama wanachoka. Wananifuatilia wanachoka. Yaani mwisho wa siku wao ndio utasikia wamekumbwa na matatizo haya, wamepata matatizo haya, mimi aka namshukuru Mungu kwa kweli.
Haya, okay. Okay, huyu mamake na Alex alianza kukusumbua hivi katika harakati za kishirikina mara baada ya kuwa katika hali ya ujauzito au hata kabla alikuwa akionyesha dalili?
Yaani baada ya kubeba huu ujauzito mama ndo umemkera zaidi. Yaani ndo tangia hapo huyu mama ndo kaanza kunifuatilia na kukerekwa kuhusu mimi. Na chokochoko ndo zilipoanzia.
Tumeongea naye, anasema ataendelea kukusaidia, ataendelea kutuma chakula, lakini hata kuja yeye kama yeye, ataagiza watu wengine, majirani. Sijui umelisikia hilo?
Na kwa nini asije yeye kama kweli yeye mtu mzuri? Wewe chakula ukipikie wewe, unataka kumletea mkwe wako kweli? Kwa nini usilete wewe mwenyewe kwa miguu yako kama wewe kweli sio mtu mbaya? Bado mimi nakukataa na kukuita mchawi, lakini bado unang'ang'ania kuniletea mimi chakula. Chakula chako mimi sitaki, wala sina shida ya chakula. Mume wangu mimi na yeye tunawasiliana na ananiletea chakula. Kwa hiyo kuhusu mimi eti sijui chakula, mama, fanya yako tu.
Anasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu mmeshamshutumu yeye pamoja na mwanaye Batuli kama ni wachawi, so hawezi kuendelea kufanya jambo kama hilo. Na anapenda kukusaidia, anapenda kumsaidia mtoto wake, anapenda kuisaidia familia yake, lakini katu hawezi kufanya hivyo kwa sababu tayari ameshashutumiwa kama ni mchawi. Hiyo ndio sababu.
Nakwambiaje? Mimi sihitaji chakula chake. Sina, yani sihitaji kitu kinachotoka kwake chochote. Yeye afanye tu mambo yake mengine.
Kabisa.
Sina chochote ninachohitaji kwake.
Okay.
Nishastukia issue yake muda mrefu sana. Wala hawezi kunipata kwa staili hiyo. Hawezi kunipata ngo.
Sasa kwa mfano labda ikatokea mtoto wako, mume wako, nani Alex akatuma ikafikia kwa mama, mama anatakiwa aitoe akuletee wewe, utaikataa pia?
Siwezi kuchukua sababu Alex namba yangu anayo. Yaani utaratibu wangu wote kwa ujumla nishampa. Ina maana akipitisha kule tayari ishakuwa tatizo. Siwezi kupokea.
Na ye Alex ushamwambia nini cha kufanya?
Yaani ninavyokuambia ndugu mwandishi, nishawasiliana na mume wangu muda mrefu na yote haya anayafahamu. Na ndio maana wala hajaumia kichwa. Kwa sababu tayari nilishamjulisha na kumbe anayafahamu matatizo ya mama yake. Kwa hiyo wala hajakasirika wala hajapata shida yoyote. Tatizo kubwa ni yeye arudi tu, tuendelee na maisha yetu mengine.
Nyumbani. Okay, ukipata nafasi ya kuweza kuzungumza kitu kimoja kuhusiana na familia ile utazungumza nini?
Mimi ninachopenda tu kuambia wakae mbali na mimi, na ndio maana mpaka nikawafuata nyumbani kwao. Sitaki mazoea nao, waniache na maisha yangu na mume wangu. Basi. Wao wafanye yao na mimi nifanye yangu.
Okay. Na ukipata nafasi ya kuweza kuzungumza maneno mawili matatu kuhusiana na Alex utamwambiaje?
Mimi ninachopenda kumwambia mume wangu, kama mimi na yeye tumependana, basi tushikilie penzi letu. Mtu yoyote asituvurugie penzi letu eti kwa sababu ya mambo yao. Yule ni mama, atabakia kuwa mama. Na mimi sio kama nimemvunjia heshima. Nilimwambia tu ukweli kwa sababu ningekaa nao isingekuwa niniliu.
Yes.
Isingekuwa vizuri kwa sababu ningekuwa nanungunika mbele za watu au kwa watu pembeni. Bora nilivyoenda nikauongea, kila mtu kalifahamu hilo.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa.
Ye mimi na yeye tupendane tu tuishi, maisha mengine yaendelee.
Okay, nakuelewa vizuri basi. Naomba tumalize hapo. Kwako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ni mara yako ya kwanza ni kuomba subscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.